Sasa wakati tunaendelea kuishi pale tena, ilipofika ile hatua ya kutakiwa nirudishwe mahakamani kwa ajili ya kwenda kujitetea.
Mm.
Sema kwenda kujitetea. Maana nakumbuka hakimu mara mwisho aliniambia,
Ndio kwenye utetezi.
Yasini Mohamed Ayubu,
Mm.
shtaka limekutia hatiani, yani shauri limekutia hatiani, utakuja tarehe fulani kwa ajili ya utetezi.
Mm.
Maana nina swali la kujibu kwenye lile shauri.
Mm.
Ilipofika ile hatua kufikishwa tena mahakamani kwa ajili ya utetezi, nikafika pale sasa, mimi nilikuwa natakiwa nitoe utetezi ambao unaendana na kilichoongelewa mahakamani kuanzia mashahidi wa kwanza mpaka shahidi wa mwisho.
Mm. Mm. Wajibu wote.
Nijibu hoja, yani nipinge zile hoja zao zile kwamba sijabaka, lakini sio sijabaka tu.
Mm. Mm.
Sijabaka yani kwa namna gani, nipinge zile hoja.
Mm. Mm.
Sasa huo uelewa nilikuwa sina.
Mm.
Mimi muda mwingi nilikuwa natumia kujitetea, ambapo Mheshimiwa Hakimu, mimi sijabaka, amenisingizia tu mama.
Mm. Mm.
Mimi ninamdai hela yangu, nataka niondoke nyumbani.
Mm. Mm.
Yeye kanisingizia tu kesi, mimi sijambaka. Yaani utetezi wangu ndio upo hapo tu, yani umeganda hapo, yani hausogei zaidi hapo.
Na kipindi chote hicho uko mahakamani, ulishawahi kumuona kaka yako yule ambaye amekuleta mjini?
Kipindi nahudhuria mahakamani nishawahi kumuona zaidi ya mara mbili, lakini kutokana yeye si mlalamikaji, aingi chumba cha mahakama na kesi ilikuwa haifanyiki kwenye mahakama ya wazi, ni kwenye chemba, mahakama ile ya chemba.
Mm. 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 Mm.
Kule wanaingia wahusika tu.
Na kule mahabusu umetembelewa na mama yako. Vipi kwa upande wa kaka yako huyu aliyekuleta mjini?
Sina kumbukumbu kama nishawahi kumuona anakuja kunitembelea hata siku moja mahabusu.
Okay.
Hajawahi kunitembelea kifupi.
Mm.
Sasa nilipomaliza utetezi pale, nikarudishwa gerezani, nikaambiwa, hakimu akaniambia nitakuja tarehe inayofuata kwa ajili ya kuja kusomewa hukumu.
Mm.
Ile neno nililoambiwa kuhusu hukumu pale, mimi nikapiga mstari kwamba tayari nishafungwa miaka 30.
Mm.
Yaani neno hukumu, nataka zile stori za jela kule. Kesi ikishafikia unaambiwa tu hukumu, basi hapo tena huwezi kuachiwa tena.
Mm.
Sasa nikanajiuliza, hukumu miaka 30. Da! Sasa hapa nikishakuja kufungwa miaka 30 hapa mimi nakuja kutoka nikiwa na umri gani? Sasa nikaa nahesabu ile miaka niliyokuwa nayo ile mpaka nafikia ile 30, kwa toka na miaka kama na 47 hivi.
Mm. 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 Bwana we.
Saba ni 48.
Mm.
48. Mimi na miaka 48 nakwenda kufanya kazi gani nje? Nitakuwa mgeni wa nani? Je, mamangu nitamkuta yuko hai kweli?
Mm.
Maana nitakiwa nitoke 2047.
Si wanasema kwamba jela uwaga wanahesabu hawahesabu siku Mm.
Usiku na mchana. Usiku na mchana. Sio kweli.
Sio kweli.
Hamna iko kitu.
Mm.
Hamna usiku na mchana. Ukiona mtu anakuambia jela wanahesabu usiku na mchana, hajawahi kuingia jela, kasikia tu watu wanaongea.
Mm.
Unajua huko nje mtu anaweza akaanzisha kitu, mtu akaanzisha neno tu, akaanzisha neno hivi likasambaa likaonekana ni ukweli, afu ukweli ukawa ni uongo.
Mm. Mm.
Gerezani sasa nataka niendelee, alafu au nijibu hoja niendelee.
Jibu alafu endelee.
Nijibu niendelee.
Mm.
Gerezani ukishafungwa, labda tuchukulie umefungwa siku moja, umepita mahakamani, upo na pikipiki.
Mm. Mm.
Ukifika mahakamani pale kesi inaendelea, ukapiga honi kwa nguvu kelele, papa.
Mm.
Hakimu akaamrisha, mleteni yule askari, akaja kukamata akupeleka pale.
Mm.
Ukafika pale ukajiongeza, ukaomba samahani hakimu, ili japo muomba samahani lakini akushikishe tu adabu, akakufunga siku 14 au akakufunga siku 7.
Mm. Mm. Mm.
Katika siku 7 ataweza kufunga pale, utapunguziwa siku 2,
Okay.
utakaa gerezani siku 5.
Mm.
Ukifungwa mwezi mmoja unatolewa siku 10, unatumikia siku 20.
Mhm.
Sasa sijajua iko watu ndio wanachohesabu labda usiku na mchana, lakini havifanani. Ukifungwa mwaka mmoja unatolewa miezi 4, unatumikia miezi 8.
Mm.
Sasa ingekuwa unatumikia usiku na mchana, basi ungefungwa mwaka mmoja ibidi ukae miezi 6. Kwa nini ukae miezi 8 sasa?
Mm.
Nakuja jibu langu ni ile lile kwamba hakuna iko kitu cha kukaa usiku na mchana.
Mm.
Hakimu anasoma hukumu Yasini Mohamed Ayubu, utakaa Unahukumiwa, mahakama inakuhukumu kifungo cha miaka 30 gerezani na adhabu kali, na ukishatoka utamlipa fidia shilingi 500,000.
Mm. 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 Mm.
Ni makini nikishamaliza miaka 30 kuishi gerezani, nimtafuta yule ambaye nasadikika nimembaka, nimlipe shilingi 500,000 na 500,000.
Mm. Shilingi 500,000.
Na siku natoka nitahukumiwa viboko, nitahukumiwa fimbo, manake niko na adhabu ya fimbo, nilipa fimbo 10.
Mm. Mm.
Nitahukumiwa na fimbo 10, ambapo hizo fimbo nitapigwa matakoni, nitapigwa nikiwa nipo mtupu, yani kama nilivyozaliwa.
Mm. Mm. Mm.
Wakati anasoma vile hakimu, maneno mengine nilikuwa hata simuelewi nini anaongea pale, maana nilikuwa nimesimama, yani pale hata akili ilikuwa sio yangu tena, yani kama nimechanganyikiwa hivi.
Mm.
Sasa siku ya hukumu askari lazima awepo nyuma yako pale. Askari akanichukua pale, akanifunga pingo, akanitoa, akanipeleka katika gari, ukanasubiria mabusu wengine wasubirie kesi zao, mwenye kuachiwa aachiwe, mwenye kurudishwa gerezani turudishwe gerezani.
Mm. Mm.
Nikakaa pale mpaka majira saa 1 usiku, tunarudishwa gerezani. Rudishwa gerezani.
Mm.
Sasa wakanihamisha sasa, hawakunipeleka kule kwa watoto tena. Wakanipeleka Ujambazini.
Pale pale Segerea.
Pale pale Segerea.
Mm.
Pelekwa pale siku ya pili yake nikatoa jina, nikapelekwa ofisi ya mkuu wa gereza kwenda, wanasema kwenda kuchenji usajili sasa, kuna kubadilisha usajili kutoka mahabusu mgeni kuja, yani kutoka mahabusu kuja mfungwa mgeni, ni kuja mfungwa mpya, anasema gerezani ni mpya, sio mgeni tena.
Mm. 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 Fungwa mpya. Mm.
Kutoka gerezani hakuna mwenyeji gerezani.
Mm.
Kutoka mahabusu kuja mfungwa mpya.
Mpya.
Katika details zangu zile zile pale, labda mrisi wangu ni nani, endapo nikipata madhara labda nimefariki niko gerezani, maiti waipeleke kwa nani?
Mm. Mm. Mm.
Ni kama mimi mrisi wangu maana ni mama yangu, kwa babangu alishafariki nilikuwa nipo darasa la 3, mrisi wangu ni mama yangu.
Mm. Mm.
Kutoka majina yake pale, kutoka namba yake ya simu, kijiji alichokuwepo, wilaya, mkoa, mjumbe, mwenyekiti wa pale kijijini, kaandikwa kila kitu.
Mm. Mm.
Ile mkuu wa gereza akaniambia kwamba hili gereza ni kwa ajili ya mahabusu, si wafungwa. Wafungwa unaona upo hapa ni kwa ajili ya kazi ndogo ndogo tu, kuandaa kuni, kuja kuandaa chakula huku, usafi, bostani bostani hapo za gereza.
Mm. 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 Mm.
Kutoka na gerezani pale baadhi ya mboga, nilipo mboga ya majani vile vile.
Mm. Mm.
Kaambia unatakiwa uhamishiwe gereza kubwa ama ni Ukonga sasa.
Ukonga.
Akasema sawa. Kaniambia muda na wakati hatukwambii.
Mm.
Ukiwa tayari tutakwambiwa tu njoo, tutakuchukua tutakupeleka. Sawa.
Mm.
Lakini kama una dawa za mswaki na nini, jiandae zote ziko katika mfuko zikae sehemu moja.
Mm.
Akasema sawa. Nikarudi paka pale Messi, nikamwelezea yule jamaa yule ambaye anapenda sana story.
Mm. Ukisema Messi unamaanisha nini?
Messi ni sehemu hivi ya kupumzikia na kula chakula, ndio Messi inaitwa Messi.
Okay. Mm.
Ni Messi ni sehemu tu ya mapumziko hivi.
Mm. Mhm.
Ni kama bwalo hivi.
Yeah, okay.
Nilivyorudi pale kutana na ile rafiki yangu, kumwelekeza kama mimi nahamishwa gereza. Akaniambia iko kitu mimi nilikijua, lazima utahamishwa gereza.
Mm.
Nikamwambia mimi nimefungwa miaka 30 lakini mpaka nimehamishiwa hapa kuna kifungo kiko mwishoni. Ndio mimi nimehamishiwa hapa, miaka iliyobaki ni michache.
Mm. Mm.
Maana ukiwa chini ya miaka 10 ndio unahamishiwa pale.
Mm.
Akasema mimi akaniambia dua sasa, mimi nakuhitajia mema tu. Upate msaada wa kuandikiwa rufaa, basi mambo yakawe mazuri.
Mm.
Sasa wakati huo ananifariji tu, lakini mimi sijui rufaa ni nini, sijui nitatoka.
Mm.
Yaani hata ile swala toka mimi sina nalo kabisa.
Wewe tayari ushajipanga kwa maisha mapya.
Akili isharuka pale, lote na liwe tu, sasa nishafungwa tayari.
Mm. Mm. Mm.
Basi nisubirie tu mpaka muda wangu utavoishia uhai wangu, nijua mimi nilikuwa najua kabisa siwezi kutoboa miaka, yani siwezi kumaliza miaka 30 nikiwa nipo gerezani.
Ndio. Hai. Mm.
Yaani kati ya nitakufa, yani iko tu nasema mimi miaka 30 siwezi kufikisha, nitakufa tu.
Mm. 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 Okay.
Siku ya pili yake akaja askari paka akaniambia leo tunapelekwa Ukonga, naondoka. Chukua mizigo yako tuondoke sasa hivi. Hapa nikachukua mizigo yangu nifika pale kwa mkuu wa gereza pale, wakabadilisha usajili, wakafuta usajili pale, wakaniingiza kwenye ile gari la magereza, kwenye cruiser magereza, na askari wakunilinda na huko mnifunga pingu hadi Ukonga.
Gereza. Mm. Mm.
Fika Ukonga pale, mara ya kwanza na naingia Ukonga, unajua Ukonga pale kifungula tule geti la mapokezi, kuna uwanja hivi wa mpira mkubwa.
Mm.
Ni kama hizi uwanja za nje, sema tofauti uwanja nje hizi na nyasi, wa kule una vumbi, ni kule una mchanga.
Mm. Mm. Mm.
Fika pale kuta wafungwa wengi, maana kule ile ni gereza la wafungwa. Mahabusu ni wachache sana.
Ndio.
Wafungwa ni wengi. Wafungwa ni wengi sana. Sasa nifika pale ni wakanipeleka tena kwa mkuu wa gereza kwenda kuniandikisha sasa. Ndio mara ya kwanza kupewa nguo za mfungwa sasa. Zile uniform zenye rangi ya karoti.
Ndio.
Wasema rangi ya chungwa.